Shule nyingine katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu pia zimeanza mtihani huo wa KCSE, watahiniwa wakiwa miongoni mwa wale watahiniwa 600,000 ambao watakuwa wanafanya mtihani huo katika siku zijazo. Na hivi sasa tuungane na mwanahabari wetu John Wanyama akiwa mjini Eldoret tuweze kufahamu ikiwa ameweza kuzuru shule nyingine kuweza kujua hali ikoje au pia kama amefika katika lile container ambapo karatasi za mtihani zimehifadhiwa na kutuarifu hali halisi iko vipi. John Wanyama, kazi kwako.
Naam, Nimrod, nakupata kwa njia iliyo safi. Nimeweza kuondoka katika mji wa Eldoret ama kaunti ya Uasin Gishu. Sasa niko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet katika shule hii ya St. Patrick. Na shule hii Nimrod, ni kwamba walianza mtihani vyema asubuhi, na vile ulivyokuwa umesema hapo awali ni kwamba waziri aliweza kuwa ametembelea shule kadha wa kadha katika kaunti ya Uasin Gishu na akaweza kuwatakia kila laheri wanafunzi na akaweza kufungua hizo mitihani pia. Wakifungua alikuwa hapo mwendo wa saa 11:30 asubuhi. Na katika shule hii ambayo nipo sasa Nimrod, ni kwamba ni shule ya kipekee kwani kuna wanafunzi zaidi ya 29 ambao wanafanyia mtihani katika shule hii ya St. Patrick, ambako pia kwa shule yenyewe ya St. Patrick pia kuna zaidi ya wanafunzi 200 ambao wanakalia mtihani huu wa kitaifa. Na wale ambao wanafanyia mtihani hapa ni watu wakubwa ama watu wazima ambao ni watu 29, lakini watano tu ndio wameweza kukosa kufika mtihani huu, lakini 24 wako kwenye mtihani huo. Na jambo ambalo limefurahisha wengi Nimrod, ni kwamba kati ya wale ambao wanafanya mtihani kuna mtu wa miaka 60, kuna ule mama ambaye wa miaka karibu 35 ako ujauzito, anajifungua wakati wowote, lakini bado amekalia mtihani huo. Niongee na mkuu wa shule hii Bwana Peter Obwoko, pengine utueleze mtihani ulianza saa ngapi na unaendelea vipi? Tunaona muda wowote kuanzia sasa karatasi ya kwanza itakuwa imekamilika.
Asante Bwana Wanyama, vile umesema, tulianza mtihani vizuri saa 2 kamili na kufikia saa hizi bado tuko na karibu dakika 15 ili tumalize mtihani. We do not have any problems. Our students are settled and they are prepared. We have no problem. They are going on well. We have had the county commissioner here with his team. We have had the education office here with his team. And we even have officers from the Kenya National Examination Council who are monitoring the exam. So far, so good. Everything is going on well.
Ni wanafunzi wangapi wanafanya mtihani kwa shule yako? Na ukizungumzia kidogo wale ambao ni watu wazima ambao pia ni kituo cha mtihani ndani ya kituo kingine cha mtihani.
Asante, mimi niko na candidate ya 243 who are sitting for the exams. They are supposed to be 244. Unfortunately, one of the candidates passed on at the beginning of this term, so we are not here with him. Otherwise, as you have already mentioned, we have two centers here, and I would like to invite my counterpart, the center manager of the private candidature, who also happens to be my deputy, to come and talk about the other center. Thank you so much.
Na mwalimu, kama utasongea hapa pengine kwa dakika moja tu, watu wazima wanaofanya mtihani ni wangapi? Umri ni wangapi? Na tunaambiwa wengine hawajaweza kufika siku ya leo.
Asante sana. Wale ambao ni wazima katika mtihani huo wa private ni karibu watu 5. Tuna yule ambaye ako na karibu miaka tuseme 56 hivi, 55, pia anaketi mtihani huo. Pia tuko na mama ambaye ni mjamzito na wakati wote anaweza kujifungua, lakini kwa wakati huu wote wameketi pale kwa mtihani na wanaendelea vizuri. Asante.
Na pengine huyo mama ambaye anaweza jifungua wakati wowote, mmeweka mikakati mwafaka ya kuhakikisha kwamba anashughulikiwa ipasavyo, kwani kuna mtihani mwingine baada ya hii?
Ndiyo, kuna mtihani ambao unafuata baada ya mtihani huu wa kwanza, na vile uonavyo tuko na gari hapa ambalo limeletwa liwe standby kwa any emergencies ambayo itatokea wakati wote. Kwa hivyo kama atakuwa na changamoto kiasi, tutaweza kumkimbiza pale hospitali na atapewa mtihani wake pale hospitalini. Hospitali yetu ni karibu, in fact the school is neighbor to the hospital. Yes.
Ni wangapi watu wazima walifika, wako wote, na sababu ya wengine kutofika ni ipi?
Wale ambao wamefika, wengi wao ni wale watu wazima. Wale ambao hawajaweza kufika siku ya leo ni vijana, na kuna mmoja alifika asubuhi hii akisema kwamba amekuwa registered Lakini tulikuwa na sub county director of education ambaye alikuja kuconfirm kwamba huyo hakukuwa among those who are to do the examination. Asante.
Asante sana. Naam, Nimrod, vile umesikia nilikwambia kwamba hii shule inavutia sana hasa katika masuala haya ya elimu, na leo tumekita kambi katika eneo hili ya kaunti hii ya Elgeyo Marakwet kuangazia tu ni vipi, kwani Nimrod utakumbuka kwamba kaunti hii pia imeweza kukupigwa na ile mambo ya vita ya wizi wa ng'ombe. Watu wengi wameweza kupoteza maisha hasa katika maeneo ya Marakwet, na tunaangazia tujue ni watu wangapi wanakalia mtihani huu na ni wapi, na iwapo usalama umeweza kuimarishwa. Lakini mahali hapa ambako tuko usalama umeimarishwa dhabiti na mtihani huo unaendelea na utakamilika wakati wote kufikia sasa. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwako studio Nimrod na Mwanahamisi.